Mashabiki zangu mashosi, kuna kitu kingine nataka niwaambie. Kuna mtoto mmoja wa kike amenishtakia, kanaambia, mama Lao, mimi nimeolewa leo nina miaka 2 kwenye ndoa yangu, nilipata furaha ya ndoa miezi 4 tu. After that mume amebadilika, mume amechange, mume haeleweki nyuma wapi mbele wapi. Nifanye nini mama Lao? Mbona naona wengine wana raha kwenye ndoa zao. Sikia nikwambie, mtoto wa kike pia na wengine wasikilieko, nyumba usolala imo hutojua kama inavuja. Siri ya mtungi kaulize kata, kila mtu ana ya kwake, Aswahili ana lile. Na usioni ya watu wanaposti, wanaingia kwenye media, wana show off, wanabebana mgongoni mke na mume, mara wamenyushana, mara wamepigana chance, mara wamefanya nini, mara vurugu zote. Ukasema labda wenzangu ndo wana raha, sababu hata kwenye media wanapostiana, wanacheza, wanafanya nini, mimi nina shida. Ndugu zangu, kuna baadhi ya watu wana show off tu, ila ndani wana stress. Kila mtu ana ya kwake, Aswahili mwanangu ana lile, na kila ndoa ina matatizo yake, labda yanazidiana tu uzito, lakini kila mtu ana ya kwake. Usiangalie maisha ya mtu mwingine, angalia maisha yako, ndiye maisha mazuri. Na Mungu alitufunza akatuambia tuwe na subra katika maisha, subra njia zote, subra kutafuta riski, subra kuishi na mume, subra kulea watoto, subra uchungu wa kwenda leba, subra kila all the situation pia kwenye ndoa ni lazima. Kwa hiyo mtoto wangu, mtoto mzuri pia na wengine wasikilieko, subra ni kitu kikubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Wewe usiangalie maisha ya mtu mwingine, mind your own business. Usijali watu, sijui wanacheka wanafanya nini, ukajua ndoa wana raha sana kwenye ndoa. Kila mtu ana ya kwake. Vumilia tu, sababu hii ni dunia na kuwa kwenye ndoa ni neema. Kwa hiyo mwanangu, vumilia ndoa yako pia na wengine wasikilieko, lazima mvumiliane. Hapato kosa, nyie ni wanadamu. Kwa hiyo kuvumiliana ni lazima. Kaa tu chini uangalie mume wangu anataka nini, ili mume wangu afurahi, ndoa iendelee siku ziondoke.